Nazungumza na wale bodaboda ambao wanamaliza hata miezi 2 hawajaoga. Mtu anakubeba huko nyuma mpaka unashika pua, bodaboda ananuka hafai. Mtu ana siku nyingi hajaoga na unajua kabisa unabeba abiria. Jamani, haipendezi. Kazi yenu ni nzuri na tunaitambua hasa, lakini swala la uchafu nipende kuzungumza na nyie jamani, mbadilike, mbadilike kabisa. Bodaboda unaamka asubuhi, hata mswaki hujapiga, wewe huyo ushaondoka kwenda kubeba abiria. Na mmebeba abiria wengine ni waheshimiwa, watu wakubwa sana, lakini inachosha na inakera. Msiwe karaha, mjipende. Mbona bodaboda tu ni kazi nzuri kama kazi zingine, kwani usipende kazi yako? Kama juzi tu nilikuwa naenda mahali ambapo nalipa 1000, lakini nilimlipa bodaboda, sikubaki hata kuchukua hiyo chenji. Kwa sababu gani? Nimekarahishwa na ile harufu. Mtu ananuka hafai. Mtu ametoka huko amekurupuka, amechukua usafiri wake, anaingia rodi, hata haangalii namna alivyo. Hata mafuta mtu anashindwa kujipaka bodaboda.